Nikakuja kaingia live first, nikapata mzungu akaniambia, "Nataka ujirap hapo kwa clit hadi usquirt." Sound ya mate like ni kama inaninyonga na nisitapike, ni make sure sijatapika. Na hiyo siku nilikuwa nimeimagine nimekula. Akasema ukitapika I won't pay you. Ni spiuk. Sasa changamoto imekuwa time yenye Alicia Kanini ame nini, I think sijui, I think or I guess ulisikia.
Huyu Alicia Kanini mmoja.
Ya Alicia Kanini mmoja.
Changamoto gani?
Sasa unajua saa aliingia venye hiyo video yake ilienda viral, mademu wengi sasa waliingia strip chat, unaona? Sasa watu ni wengi, unaona? Sasa demand ikakuwa juu sana, hakuna pesa. Naitwa Leila Eunice. Mimi ni mzaliwa kutoka Kisii County. Nimezaliwa kwa familia ya watoto wanne. Katika hao watoto mimi ndio kifungua mimba na mimi ndimi msichana wa kipekee katika hiyo familia. Nimezaliwa katika familia ya uchochole, hatukuwa na mbele wala nyuma. Kusoma kwangu kumekuwa na changamoto tangu nilipokuwa shule ya chekechea hadi nilipohitimu kidato cha nne. Mimi nimesoma shule ya msingi ya Yusufu Ensoko DOK, St. Joseph's The Work Ensoko DOK, kutoka chekechea hadi darasa la nane, hapo ambapo nilipohitimu mtihani wangu wa kitaifa KCPE. Katika hiyo familia wazazi wangu hawakuwa na mbele wala nyuma. Mamangu alikuwa akifanyia watu vibarua, akulima ili apate angalau cha kutia mezani ili tuweze kula. Nimesoma, nimepitia mambo magumu, maisha magumu. Licha ya kupitia maisha magumu, nilikuwa mwanafunzi bora. Nilisoma kutoka chekechea hadi darasa la nane ambapo nilihitimu mtihani wangu na kupata alama ya 346, that's KCPE, na nikajiunga na shule ya upili ambapo wakati nilipata 346 marks. Mimi nimezaliwa outside wedlock, mamangu aliolewa na mimi. Katika hiyo familia ikawa wananibagua. Mamangu hakufanya lolote lile. Palikuwa na shangazi yangu ambaye alijitokeza akanipeleka akanilipia karo ya shule kidato cha kwanza hadi kidato cha pili, hapo ambapo kwa bahati mbaya akapata ajali na akaiaga dunia. Nilipokuwa darasa la nane, nakumbuka mamangu hakuwa na uwezo hata wa kuniletea chakula humu shuleni. Shule yetu ilikuwa ni day school, lakini tulipofika darasa la nane, tulipowadia kufanya mtihani wa kidato cha nane, ikakuwa walimu na wazazi wakajumuika wakasema badala ya kupoteza muda na tumebakisha siku chache tufanye mtihani wa darasa la nane, acha tuzalie humu shuleni angalau tupate enough time to do revision. Wakakubaliana vizuri, kakuwa tulikuwa 49 pupils, 23 girls, 26 boys. Wakasema tutashikana wawili wawili, wanafunzi wawili wawili, wasichana Wawili wawili, pia vijana watashikana wawili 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 wawili, ikue mmoja akileta godoro mwingine ataleta blanketi.
Wawili wawili.
Ikakuwa mimi nimejiuliza, huko nyumbani kwetu hatuna mbele wala nyuma, wazazi wangu wanaishi maisha ya uchochole, nitatoa wapi godoro ama nitatoa wapi blanketi? Kulikuwa na mbaba ambayo tulikuwa tunasoma na watoto wake, akakuja akaongea na mamangu, akamwambia usijitie shaka, acha msichana asilete kitu yeyote, mimi nitagharamia everything. Mamangu akamwambia ni sawa. Walikuwa tu huko ni wa village tu, ni watu wa village, walikuwa tu wanaona maisha yenye tunapitia. Kakuwa siku ya maombi ikafika, tukaenda kuombewa. Kwenda kuombewa, sikuwa na afya mzuri vile na sikuwa na mbaya vile, ile sikuwa na mwili kubwa. Ikafika na sikuwa nimeanza my menstrual periods. I was just only 13 years old. Tukafika kuombewa, but kabla ya kwenda kuombewa kuna pesa ambazo tulikuwa tumewekewa, wazazi walikuwa wamewekewa shilingi 500. Ikakuwa mamangu hakuwa na uwezo wa kutoa hiyo shilingi 500. Mwalimu mkuu akasema acha nitolee, mamangu asitoe. Tukaenda kuombewa, maombi yakaisha, yakafanywa vizuri, padri akatuombea akaenda. Sasa tulikuwa tumebakisha wiki 2 tufanye mtihani wa KCPE. Kama mamangu alikuwa ameshikwa na stress plus depression, zile changamoto zenye anapitia, kama pia alikuwa amesema sasa hii ni kama saa akifanya mtihani wa class 8 anaenda kujiunga aje na kidato cha kwanza. Sasa ni kama alikuwa na ile pressure plus depression, stress zote zilikuwa zinamkula kichwa. Kwa mamangu akakuja akaniuliza tu neno moja. Kuna sweta nilikuwa nimevalia, ilikuwa ya ndugu wangu mwenye ananifuata, mwenye alimaliza teaching practice, God willing next year na graduate. Kaninyang'anya hiyo sweta, nilikuwa nimevaa sweta yake. Juu mimi kusoma kwangu kutoka chekechea sikuwahi nunuliwa hata sweta ya shule, hata viatu vya kuvaa, ni kwa Maulana tu. Mamangu akaninyang'anya hiyo sweta, akarudi akaniuliza, kwani uko na mimba? Hapo hapo mimi nikadondokwa na machozi, nikamuuliza mama, mbona unaniambia nina mimba? Akaniambia you are 13 years old na bado hujavunja hedhi. Aje? Na mimi hedhi nilivunja nikiwa darasa la 6. Kamwambia mama, mimi sijavunja hedhi, na ningekuwa nishavunja hedhi ningekuwa nishakwambia. Nililia, nikalia tena, nikaambia rafiki yangu, akarudi akanivuruta pua. Kunivurutanisha pua, nikalia, nikaenda nikaambia rafiki yangu, alikuwa anaitwa Veronica. Kumbe alikuwa amesimama kando akiniangalia kile ambacho nazungumza. Akakuja akaniuliza, umeambia rafiki yako nini? Nikamwambia hakuna. Hapo hapo baada akanivurutanisha pua. Sikufanya lolote juu ni mzazi. Tukarudi humu shuleni mwetu, wazazi na wanafunzi, wazazi wakaenda nyumbani, wanafunzi tukabaki. Bado lile jambo ambalo mamangu alinitamkia linanisumbua akili. Kumbuka tumebakisha wiki 2 tuende kufanya mtihani. Sasa mimi najiuliza, mbona mamangu ameniambia hivi? Mbona mamangu ananidharau? Mbona mamangu hajanichukulia kama mtoto wake? Mimi ndio nililetea mamangu hizi shida zote.
Sasa ilikuwa inafika naambia Mungu, Mungu, kama mimi ndio nimeletea mamangu hizi shida zote, nichukue tu. Hadi kuna siku nilifikiria niende nijirushe kwa hii fish pond, niende nijirushe nimalize tu uhai wangu. Kitu ingine ikaniambia hapana. Kenda huku darasani kulikuwa na mwalimu wa kike akakuja akanipata tuko na huyo rafiki yangu. Akaniuliza uko na stress gani na mtihani umekaribia? Kamwambia mimi sina stress. Akaniambia hapana. Ndio akaniita ofisini kwa walimu wote. Walimu wakaniuliza ni nini shida. Mimi nikawaambia tulipokuwa tunaombewa mamangu aliniuliza kama niko na mimba. Walimu wote walicheka juu hata sikuwa na matiti. Matiti iko imeota, nilikuwa tu na mwili tu ndogo. Sababu ya mamangu kuniambia hivyo ni juu sikuwa nimevunja ungo. Sikuwa nimeanza kupata hiyo hedhi. Kanyamaza, walimu walicheka, wakapigia mamangu simu, mamangu akakuja, wakamuuliza mbona ulimwambia hivyo? Mamangu akasema alishikwa tu na stress na venye sijaanza kuona my monthly periods naweza kuwa kona na mimba. Wakamwambia hapana, huyu ni msichana mdogo sana. Na hata kijana hata akimguza huko darasani anakujanga anapiga ripoti wapi? Hapo ofisini. Tukafanya, ikafika rehearsal day, it was on Monday. Wazazi walikuwa wakuje, mamangu akakuja na soda. Sasa ulikuwa mzazi alikuwa akuje na kile ambacho amepata aletee mtoto wake shuleni. Mamangu akakuja na soda. By then I think it was that bob. Kakuja na ndugu zangu wote watatu. Huyu mwenye ako grade 6 sasa ndiye alikuwa kitinda mimba. Ile soda, huyu kitinda mimba bado analia pia, yeye anataka kutokana na ile hamu yenye hajai kunywa soda. Nikambeba tukakunywa soda, mamangu akarudi. Before mamangu arudi, alikuwa ananiuliza, naona wanafunzi wenzako kila mtu ako na uoga. Kuna venye unaweza angalia. Nikamuuliza, umejuaje wako na uoga? Kaniambia mimi ni mzazi, naweza angalia mtu nikwambia ako na uoga. Ikakuwa yule mbaba wa huko kwa village yetu mwenye alisema nisipeleke kitu yoyote, yeye atagharamia kila kitu, tushare na msichana wake. Kakuja akasema mbona huyu hana uoga, ilhali watoto wangu wako na uoga. Kawaita akatuongelesha. Mi nikaambia mamangu, mbona niogope? Walimu wamefanya part yao, pia sisi acha tufanye part yetu. Nikamwambia mam, kitu yenye unafaa kujua, Mungu halali. Na kulingana na ile maisha yenye tumepitia, Mungu hawezi tuaibisha. Najua nina imani nitapita huu mtihani, nitaupita. Mamangu akaniambia ni sawa, mimi nakutakia kila la heri. Wakaenda nyumbani siku ya Jumanne tukafanya mtihani, Jumatano, Alhamisi tukaumaliza mtihani bila changamoto yoyote ile. Sasa ikakuwa hiyo Thursday walikuwa watukujie sasa ndio tufanye clearance ndio tuende nyumbani. Mamangu akakuja akaniuliza mtihani ulikuwa aje? Nikamwambia kwa imani ya Mungu mi nitapita, mi niko na imani mimi nitapita. Kaniambia sawa, tukaenda huko nyumbani. Sasa ikakuwa mamangu anaenda vibarua, ananiachia wale wadogo wangu. Sasa mimi ndio nilikuwa nawaangalilia angalau wapate chakula ya kutuletea. Maisha ikaenda hivyo, pata leo leo apate kisha akose. Sasa si tulikuwa tu tunavumilia. Results zikatoka. Nakumbuka hiyo siku tulikuwa tumepika mchanganyiko wa mahindi na maharagwe pure.
Tulikuwa tunakula kidogo kidogo. Yule mwanaume wa huko kijijini mwetu akakuja. Alikuja tu na kusema, "Msichana, umetoa mamako aibu, umetoa wazazi wako aibu." Sasa mimi nilikuwa tu nimesimama, mamangu akaanza machozi ikaanza kumtoka, ilikuwa tu ni machozi ya furaha. Kamuuliza, "Na amepata alama ngapi?" Juu pia sasa sisi kwetu hata hatukuwa hata na shilingi 20 ya kwenda kubuy ile credit angalau waweze kunitumia waone venye nimefanya mtihani. Akamwambia, "Ngoja kwanza, achana na alama. Unajua mwalimu wa Kiswahili saa hii ni anasakata dansi huku shuleni." Mamangu akamwambia, "Mbona?" Huyo mwanaume akaniambia, "Msichana, congratulations. Wewe ndiye msichana bora Kiswahili eneo mzima, shule yote hiyo, kwa hiyo district yote." Like I was the best in Nyamache district in Kiswahili. Mimi sasa kusikia hivyo, mimi nikaruka, hata sikuenda kutaka kujua niko na alama ngapi. Mamangu akamuuliza, "Na amepata alama ngapi?" Ila akamwambia amepata 346 marks. Sasa mimi kusikia hivyo, mamangu saa alianza tu kulia, mimi nikaruka. Sasa mamangu na yeye ananiambia, "Pita huku." Sa ni kama ni ile furaha, saa hataki pia mimi nikimbie. Rudi nikakaa, ikafika ni kujiunga kidato cha kwanza. Kukakuwa na shida na hitilafu ya karo. Kulikuwa na shule yenye ilikuwa hapo kijijini mwetu. Wakati ambapo wanafunzi wamefaulu mtihani wa kitaifa KCSE, unapata mwanafunzi wa kwanza amepata alama D chanya, D plus. Sasa ikakuwa nyanyangu ameniita, mi na mamangu tukaenda tukaongea, nyanyangu akamwambia acha niende hiyo shule. Mi nikamwambia, mamangu akasema hata walimu watanini aje, watachukulia aje. Mi nikaambia mamangu, haina haja mam, si nilikosa maksi 4 tu nipate Wings to Fly, acha tu ni repeat hiyo marks ingine, Mungu anaweza nisaidia, naweza pata Wings to Fly, usijali, mimi nitarudia. Ikakuwa tena nyanyangu amekataa. Shuleni walikuwa wamesikia fununu nataka kwenda kurudia. Ikakuwa wametuma barua, nikaitwa shuleni, tukaenda na mamangu. Babangu mlezi hakuwa sasa, babangu mwenye amenilea hakuwa, alikuwa huku Nairobi. Nikaenda tukaongea na walimu, walimu wakasema sisi tutamnunulia viatu vya shule. It was 4699. Hiyo ndio ilikuwa badge number ya hiyo shule. Hapo wakati nini zilitoka barua za shule, nilikuwa nimeitwa shule tatu. Sasa kwa hizo shule tatu, mimi siku manage kuenda juu fees ilikuwa extreme high. Wakasema hapana, kuna shangazi yangu sasa, kwa huyu babangu mlezi akajitokeza akasema hapana, mtoto amepita na sasa ni jukumu letu tumpeleke shule. Akanipeleka, akaenda akaniombea shule ingine hapo, ilikuwa inaitwa St. Teresa's Nyangusu Girls. Ilikuwa ni district school. Nikaenda nika join form 1. Kuna cousin yangu alikuwa amemaliza kidato cha nne, akanipea sanduku, akanipea blanketi, godoro nayo nilinunuliwa mpya. Kafanyiwa shopping kidogo kidogo, nikaenda shule, mamangu akanipeleka na huyo, ilikuwa mamangu ndiye alinipeleka peke yake. Kafika, tukahudumiwa. Kufika kulikuwa na bra walikuwa wameandika, nakumbuka vizuri sana, 8 bras na 4 petticoats. Petticoat nilikuwa nimenunuliwa, sasa kitu yenye sikuwa nimenunuliwa ni bra, juu sikuwa nimeota matiti, sikuwa na kifua hata. Sasa nakumbuka matron aliambia mamangu, hata kama hana matiti hujafanya vizuri.
Hiyo ungemnunulia tu ikae hapa juu imeandikwa kwa school shopping list. Kanyamaza mamangu. Sasa kulikuwa na mvua, mvua ilikuwa inataka kunyesha. Akaambia tu mamangu, wewe enda juu kuna mtoto mdogo, wewe enda, huyu tutamalizana naye. Na yeye mi nikaingizwa, nikamaliziwa na masomo ikaanza hivyo kidato cha kwanza. Na kama karo ilikuwa ni changamoto, nilikuwa naenda nyumbani nakaa hata wiki 2 ndio narudi bado shuleni. Kafika form 1, form 2, form 2 term 2, sasa ndio mambo yakaanza kuenda mrama. Na kukakuwa na mgomo wa walimu 2015, mgomo wa walimu. Sasa mimi nasema haki, at least Mungu amejibu maombi, huu mgomo uendelee ndio wazazi wangu at least wapate school fees. At the same time deep down naumia, nasema wengine walisha report shule, masomo inaendelea, saa mimi nitacatch up saa ngapi? Notes nitaenda nipate zimeningoja karibu zote, nitafanya nini? Kakuwa mgomo umeisha, nikarudi shule. Kurudi shule nilirudi bila school fees, mi hata shopping nilikuwa hata nabaiwa sabuni mti moja naweza enda nayo the whole full term. Nikaenda shule nini ikaisha, form 2 ikaisha. Sasa yule mwenye alikuwa ananilipia school fees mapato yake ikaanza kuwa kidogo. Kaingia form 3. Sasa kulikuwa na deputy principal wa hiyo shule. Ndio babangu alikuwa anaenda anaongea na yeye na namshukuru tu sana. Namchukulia hadi wa leo, namchukulia she's my second mom. Yani kama mamangu wa pili. Babangu alikuwa anaenda anaongea na yeye, anamwambia pesa nimepata ni acha tu aingie shule, hata kama babangu hana, naenda tu anaongea na yeye, ananikubali naingia shule. Alikuja akapewa promotion akaenda Nyamagwa Girls, currently ni principal huko. Form 3 nikaingia term 1, ndio huyo deputy principal alipigwangwa transfer kaendanga. Sasa sikuenda kurudi term 2 hiyo shule. Sasa ni kama saa ndoto yangu nikaona inazima. Kasema saa nafanya aje? Si nilikuwa nasikia watu wakiniambia hapa ama watu wakiongea, mimi si wa hii familia. Na hapo awali mamangu tulikuwa tumeenda na yeye sokoni. Nikasikia kuna mama walikuwa wameongea na yeye, alikuwa anauza manguo, akimwambia hata kama ulichukua huyu mtoto bado sura yetu iko, damu yetu haitaenda mahali, sura yetu bado ilibaki kwetu. Form 3 term 2 sana faa kurudi shule, sijarudi. Ilikuwa half term, likizo fupi, first term ilikuwa nirudi, sijarudi, ni wiki ya pili, wiki ya tatu ndio hiyo inaingia, na niko form 3. Nikatoroka hiyo siku, nikaambia mamangu, mimi si uniambie babangu basi ni nani mzazi anilipie school fees. Juu hapa wamesema wao hawafunzi mtoto wenye hawajui damu yake na hawajui kabila yake. Unaona sapo kulikuwa like ni spirit of rejection. Mimi nikasema kuna siku yenye tuliendanga na mamangu mahali na nikasikia mama mwingine akiongea hivi, acha niende, labda naweza enda nimpate. Bahati mzuri nikaenda nikampata, nikaenda nikamsalimia. Kaniambia mtoto wetu umekuja? Kamwambia ee. Kidogo kidogo akaniambia, akaniuliza hujarudi shule? Nikamwambia bado. Kaniambia acha nipigie babako simu. Tena nikastuka, babangu akasonga kando akapiga simu, kupiga simu kaongea, akakuja akanipea, akaniambia ongea na babako. Kaniuliza, akaniambia habari ya msichana wangu? Nikamwambia mzuri. Hujarudi shule? Nikamwambia bado. Nikamwambia kwani dad ulikuwa wapi time yote? Kaniambia it's a long story, nitakuja nikueleze. Kesho natumia shangazi yako pesa Aenda kufanyia shopping na aenda kulipia school fees kidogo, kesho uende shule, sitaki kusikia uko nje. Sasa hiyo ni after half term, sasa nafaa kurudi shule. Kisha yake huyo anti yangu akaniandikia namba kwa pepa, nikaenda nikapelekea mamangu, nikamwambia anti amesema umpigie na hii namba ndiye atapatikana nayo. Muongee na yeye. Wakaongea na yeye, akamwambia kesho kuja na mtoto arudi shule. Mamangu akamuuliza anakuja na uniform ama akuje atarudi Friday shule, juu hiyo ilikuwa Wednesday usiku. Akamwambia hapana, kuja na yeye kesho Thursday akiwa amevaa school uniform, anafaa kuripoti shule by saa 6. Mi nikaenda tukapatana, nikafanyiwa shopping, nikarudi shule. Siku mamangu ndiye alinipelekanga, kaenda akaongea na huyo, akaongea na mwalimu, kampea risiti ya pesa yenye ilikuwa imedepositiwa kwa bank kidogo, nikaingia. Kuingia sasa kufunga term 2, sikuenda kurudi ile shule. Sasa school fee balance ilikuwa 33,497. Babangu akasema hapana, sasa kitu yenye tutafanya tutamchange shule. Si babangu akakuja, tukaongea. Saa akaniambia mimi nilijaribu kukufuatilia. Kwanza nilimuuliza mbona ulinitupa? Akaniambia mimi sikukutupa, jaribu kukufuatilia. Mamako nikapata hayuko, alishaolewa, mkaendanga tu na yeye. Lakini saa hii umerudi, acha nishikie mahali wameachia. Sasa nikakaa huko kwa anti yangu. Mamangu sasa akakuja kesho yake, hakupatanga babangu sasa mzazi. Alikuwa amerudi juu alikuwa amepewa siku moja huko kazini. Akarudi. Kaenda wakaniombea shule ingine hapo, ilikuwa day school mixed, ilikuwa day school, walikuwa wana board na day scholars. Wakasema hapana, huyu bado ataanzia day school. Sasa babangu hakuwa anataka nianzie day school. So huyu anti yangu ndiye aliinsist akasema acha nianzie day school. Kamaliza. Nikaenda nikafanya interview hapo ni form 3 term 2, nikapita. Nikaingia form 3 term 2 hiyo shule. Term 3 ikakuwa bado pia babangu alikuwa anatuma school fees, pia huyu anti yangu anatumia, haendi kulipa shuleni. Sikakuwa ni siku ya exam, ulikuwa unapewa exam card kama umemaliza school fees. Ikakuwa sijamaliza, nafukuzwa. Nikaomba mwalimu simu, nikapigia babangu, kamwambia dad, tunaanza exam na school fees ijamalizwa. Akaniambia aje ijamalizwa na nilituma school fees yote? Akasema acha tu nitume basi upewe exam card usikose kufanya mtihani, na ndio ilikuwa mtihani wa mwisho ndio tupromotiwe kwenda form 4. Tukafanya tukamaliza. Saa yangu ilikuwa inaenda ni term 2 term 3 divided by ndio nipate wapate grade yangu. Saa wakakuwa wameweka pass mark ya kujoin form 4 ni C minus. Sika kwa mimi nimepata C plain kujoin for form 4. Sika kwa tumefunga shule, saa tuko long holiday, hiyo ni December 2016. Tukakaa hiyo long holiday ikafika. Sasa sijui anti yangu aliona aje, akaniambia sasa before sasa nimalize form 3 huku mali mamangu alioleka, walianza kusema mtoto hayuko shule, sasa si yuko shule, nafanya kwa baa, nafanya umalaya kwa baa, unaona? Unlike story tu mingi. Kulikuwa na kazini yangu wa hiyo boma mahali mamangu alioleka, alikuwa anaishi hapo karibu na huyo shangazi yangu. Yes, ndiye alikuwa anawaambia nimemwona hapa Nyangusu, kwani anafanya nini? Hivyo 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 hivyo. Sasa wakatumanga, wakakuja wakakaa familia, wakatumanga babangu mlezi hadi shuleni, wakamwambia hebu enda uone kama huyu mtoto ako shule ama tunadanganywa. Babangu akafika huko shuleni, mimi nikaitwa, nikaenda nikaulizwa huyu ni nani? Nikasema ni babangu. Nikaulizwa kwani niko na baba wangapi? Nikasema mimi niko na baba Wawili. Huyu mimi huyu ndiye najua juu yeye ndiye amenilea. Juu anasema baba mwenye amekulea yeye ndio unaangalia. Tukakaa, babangu akaniuliza mnafunga lini? Nikamwambia bado sijui, hata mtihani hatujafanya. Kaniambia basi mkifanya mtihani mkifunga ukuje nyumbani. Nikamwambia sawa. Sasa akaenda kuwarudishia ripoti kwambia niko shule. Sika kwa tumefunga tuko long holiday. Mi sikuenda huko haraka hivyo. Nilikaa nikakaa. Ndio sasa aunti yangu akarudi akaniambia fanya hivi, enda ulete birth certificate na mamako akufanyie shopping kidogo juu form 4 mnaenda kuboard shule. Form 4 hakukuwa na day scholar, wote walikuwa wana board. Nikaenda nikaambia mamangu, sasa mamangu pia yeye hakuwa na uwezo. Nikasema sitaki kupea mamangu headache. Mamangu akaniambia sasa mahali imefika, mimi shule yenye nitakupeleka ni hiyo yenye iko na uwezo wangu. Nikamwambia mam, ni sawa, nitaenda tu nisome hapo tu mahali utanipeleka juu sasa huko babangu pia yeye huyu anti yangu sasa pia yeye amenituma huko, mamangu pia yeye ana pesa ya shopping. Nikakaa tu, mamangu akanipeleka shule ingine hapo, kasoma hiyo form 4. Nikasoma nikafika tukafanya exam form 4, exam ikatoka, nikapata C plain. Sasa kupata C plain sasa ndio nilinini sasa after kumaliza shule, kuna wasichana huku kwetu hawakumalizanga shule, wengine waliachia class 7, wengine wakaachia form 3. Sasa nikashikana na wao, wengine hata unapata mtu aliachia class 2 ako tu anakunywa chang'aa, anavuta sigara, bangi. Pia si mimi nikaanza, wakaniambia we kaa tu hapo, umemaliza shule na tu hujazalia kwa nyumba, unakaa hapo ukivaa matambara, we ni msichana lakini ukai kama msichana, hebu kuja tukuchanue, acha kuwa danda, acha kuwa fala. Nikaanza kuvuta sigara, wananiambia sigara inashikwa hivi, vuta hivi, bangi inashikwa hivi, vuta hivi.
Na hii time yote uko unaogopa ukiintroduziwa?
Sasa unaona kuna ile uoga yenye niko nayo, lakini nasema ah, si nimemaliza form 4 na exam ishatoka, so sasa mimi am a grown up. Sasa unaona, yani kuna ile kujijaza, alafu bado pia nilikuwa ni kama nilikuwa adolescent stage. Adole ilikuwa inanisumbua. Sasa mamangu anaweza niambia kitu na msize, naweza muangalia sana sema huyu ananiambia, Wananiambia usikae hapo ukijifungia ati mamaka hataki utembee. Tutembee. Sasa ikafika huyu msichana mmoja akaniambia, kwanza nataka kutafuta fare tuende Nairobi. Tutoke hapa tuende Nairobi. Sasa mimi nikamuuliza Nairobi naenda kufanya nini Nairobi na hakuna mtu mwenye anajua Nairobi? Kaniambia we usijali, hata usibebe nguo zako, we tuende. Sasa nilikuwa na kasimu tule tusimu tudogo kabambe. Tukaenda, akaniambia usibebe nguo, utaenda kuvaa zangu zingine tutabaina na mbele. Tukakuja hadi Nairobi, tukafika, kanipeleka ngadi Kibera. Kibera tulienda, nikamuuliza sasa tunaenda wapi? Akaniambia usijali, tunaenda kwa chali yangu. Na hapo sasa mimi sina boyfriend. Tukaenda Kibera, kufika Kibera sasa tukapata jamaa na ako na matawi, anatafuna matawi. Sasa msichana ananiambia itabidi ujifunze hii matawi. Sasa mimi nikasema sasa nitaanzaje? Sasa nikaanzanga kuvuta bangi. Nikavuta bangi, sigara ndio hiyo. Sasa mimi nikarudi nikaona hapana, maisha inanikalia ngumu na najiwaste, acha tu nirudi. Kumbuka nilikuwa nimefanyiwa shopping niende ni join college, of which niliachana hiyo shopping, nikaacha babangu hivyo na mimi nikaingia mitini. Sasa nikasema hii maisha hapana, acha tu nirudi kwa mamangu. Nikaambia huyo demu acha tu nirudi, akaniambia sawa basi acha tu nikutafutie fare, nitakupea urudi. Akanipea fare, akanipeleka hadi town, nikapanda gari nikaenda kwetu.
Kufika mamangu akaniambia, sasa ndio umerudi, mimi nilikuachia ulimwengu ikufunze. Akaniambia, unasikianga msemo wenye unasemanga asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Sikujibu mamangu, nilimwangalia tu. Mamangu akaniambia, nimekuachia ulimwengu ikufunze. Akarudi akaniambia, badala ya kuzurura uweke dunia katikati, tafuta mwanaume akuoe. Sasa mimi nikasema mamangu ananiambia nini? Nilikuwa na namba ya kazini yangu saidi ya babangu mzazi. Nikampigia simu nikamwambia, mi mama ananiambia ati nitafute mwanaume anioe. Kazini yangu akastuka akaniambia, kwani mamako ameshikwa na wazimu? Nikamwambia mimi sijui. Sasa unaona, sikuwa nimeambia kazini yangu kile kenye nimefanyia mamangu, ndio ikafika akaniambia. Sasa huyo kazini yangu akaniuliza, mbona mamaka anakuambia hivyo, kwani ametokwa na wazimu? Nikamwambia mimi sijui. Sasa sikuwa nimeambia mamangu kenye kilifanya, sikuwa nimeambia kazini yangu kenye kimefanya mamangu ameniambia hivyo. Ananiuliza umefanya nini? Nikamwambia hakuna. Sasa unaona namficha. Kazini yangu akaniambia hapana, acha nikutumie nauli usafiri ukuje wapi? Nairobi. Mimi nikakuja Nairobi, akanitumia fare, nikakuja Nairobi, nikaenda huko Pipeline. Kaka huko Pipeline, nikakuja nikapatana bado na anti yangu. Nikarudi nikaenda kwake, kwenda kwa huyo anti yangu, nikakaa na yeye. Sasa alikuwa na mtoto, sasa ikakuwa ni mimi namwangalilia mtoto, yeye akienda kazi, anatoka anarudi, anatoka anarudi. Sasa siku ingine akiwa amelala, nikatoka sasa, nikashikana tena na wasichana wengine hapo tu nje, wakaniambia sasa, nikaona tu wenye wametoboa ulimi, wameweka vipini, vipuli. Sasa pia mimi nikawaambia sasa ikakuwa pia mimi natamani hiyo lifestyle. Nikaenda nikawaambia pia mimi naweza tamani kutoboa mapua na ulimi, pia mimi niekange ndonya kwa mdomo. Wakaniambia unaweza, kama unaweza ni sawa. Wakasema kwanza huyu form, huyu demu ni wa maform, tukitembea naye form inaweza jipa. Sasa mimi sijui form nini ni nini, bado mimi niko mshamba mshamba. Wakaniambia enda tu uvae tu vizuri, nguo yako sex tu fupi, tutoke tuende mahali. Hiyo siku tulikuwa tumefua. Nikaenda nikabeba nguo kutoka kwa kamba, hata sikuenda kwa nyumba hapo kwa anti yangu. Nilienda nikaoga kwa madem. Kuoga wakani make up. Hiyo ndio ilikuwa first time yangu kupakwa makeup. Nikapakwa makeup, tukatoka. Kutoka tulienda kwa club, wakaniambia na ukifika kwa club ujue tunakunywa pombe, usilalishe, usijifanye ati wewe ni mshamba, jifanye wewe ni mgeto, wewe ni mjanja. Nikamwambia sawa. Tukaenda tukakunywa pombe, tukarudi. Mi bado sikurudi kwa anti yangu. Pia anti yangu hakubother kwenda kunitafuta. Sasa asubuhi mimi huamka kitu masaa 5, napata anti yangu ako hapo nje. Ananiambia we ni msichana mkubwa, unajua kizuri na kibaya, mimi sitakuja kukufunga kamba. Mimi nikaenda nikaingia kwa nyumba, anti yangu akaenda job. Tena Sunday tukatoka nao madem, tukaenda tena. Sasa mimi hapo ndio huangukia mwanaume. Kijana tu barobaro, hakuwa tu mkubwa, alikuwa tu kijana barobaro. Akaniambia mi naitwa fulani na fulani na mi nimekupenda. Mi naitwa Jack na nimekupenda. Sasa mimi ile kuambiwa nimekupenda na all along sijai kuwa na boyfriend. Nikasema gai, kumbe pia mi naweza ambiwa naweza pendwa. Ile tu kuitwa majina tamtamu, sweetheart, hun, babe. Nasema gai, huyu ni mimi naitwa babe na sijaitwa. Hey, God is really great. Kanyamaza. Huyo chali akaniambia sasa haina haja uendelee kuishi na anti yako. Mimi naweza ishi na wewe na unaweza kuwa bibi yangu. Unaona? Sasa nyewe pia mimi nikasema hapa pia kwa anti yangu kuna venye na nyuma freedom. Shapata mwanaume ameniambia amenipenda na amesema tunaweza ishi na yeye anioe. Niacha niende niolewe. Kijana akanipeleka huko Lucky. Nilikuwa naishi huko Lucky Summer. Kaishi Lucky Summer.
Miezi ya kwanza mitatu haikuwa mibaya, mapenzi yalikuwa yamenoga. Kuna kenye nilikuwa nanyimwa, nilikuwa napewa kila kitu. Mtu anakuja nakwambia babe. Nikishaitwa babe, basi roho yangu inatulia, nasema basi nimefika. Sasa mama yalianza kwenda mrama wakati ambapo nilijipata amenitunga mimba. Kijana kujua amenipea mimba, akaanza madharau, akaanza kuniambia otherwise unaweza rudi kwa anti yako, wewe ni msichana mdogo sana. Hata watu wakiniona na wewe wanaweza nishika. Wewe jipange tu urudi kwa anti yako. Sasa mimi nasema narudiaje kwa anti yangu, tayari niko na mimba. Nilitoka huko sikumwambia naenda wapi, nilitoka nikiambia anti yangu sasa mimi naenda tu kuolewa. Anti yangu akaniuliza unaenda kuolewa wapi? Sikumjibu. Anti yangu akaniambia hakuna mahali unaenda. Nikarudi nikatoroka bila anti yangu kujua mahali niko. Sasa tena ataanza kurudi aje huko? Mimi nikavumilia tu, akaanza kulala nje, anakuja kama amelewa. Yaani mlevi tu chakari. Ile yenye unapata tu hadi ameanguka kwa mtara, anakuja tu nguo zikiwa zimeloa. Mimi nikavumilia. Juu mimi sijaipendwa, nikasema labda ako na stress zitapoa tu. Kafika akarudi akatoka, siku ina hajarudi. Mimi nikakaa tu kwa nyumba sasa niko na stress. Sasa Jack alienda wapi? Nitafanyaje? Kidogo kidogo nikasikia mlango umebishwa. Kubishwa nikapata ni demu anaingia. Yule demu akaniuliza, we ni nani? Nikamwambia mimi ni bibi ya Jack. Akaniambia Jack ndiye amenipea namba yako na ameniambia nikuje nikuulize we ni nani. Anasema mimba si yake unamwekelea. Nikamwambia mimi Jack alinipata nikiwa bado msichana. Akaniambia tunaweza ishi, tumeishi na yeye miezi 3. Demu alikuwa pia na mimba. Mimba ya demu ilikuwa kitu miezi 6 hapo. Demu akaniambia ni sawa, usijali, hakuna mahali unaenda na hakuna mahali naenda, tutakaa kwa hii nyumba hadi mahali atatokelezea. Tuone mahali atatokelezea. Saa kidogo tu Jack akaingia. Kuingia alikuwa zile za anaangalia Aida, ananiangalia, anastuka. Aida akamwambia umepea msichana wa wenyewe mimba, at the same time pia mimi umenipea mimba. Hizi mimba zote ukubali ukatae utalea. Kidogo kidogo akiwa tu amesimama hapo, simu ikapigwa. Aida akamwambia unapigiwa simu, chukua simu. Ikakuwa Jack hataki kuchukua simu. Aida akachukua ile simu akareceive, akaweka loudspeaker. Kakwa ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Demu alimwambia, mambo Jack, unajua kesho nafaa kwenda scan na hujanitumia do ya scan. Tulikuwa zile za yaani umetupachika sisi wote mimba watatu. Hakuna kenye aliongea. Hapo hapo ndipo alipobeba nguo zake na akatoka. Hakuna kitu yenye alibeba tena kutoka hapo. Alibeba tu nguo na akatoka akaenda. Sasa tukabaki huko mimi na huyo Aida. Aida akaniambia usijaribu kutoa mimba, nikamwambia siwezi. Sika kwa Aida mimba yake imefika miezi 8. Akaniambia sasa mimi naenda kwa dadangu Mombasa juu sioni ya dalili ya huyu mwanaume kama hata anaweza tusaidia. Si umesikia huyo ni msichana watatu baada amepachika mimba? Nikamwambia eh. Aida akaniambia wewe usijali. Zile miezi zenye tulibaki huko Aida alikuwa amelipa mwezi mmoja, sasa nikabaki huko mimi peke yangu. Aida akaniambia hata kama nimeenda Mombasa, just in case of anything usiogope kuniambia. Mimi nitakusupport mahali na naweza. Sijui venye uliambiwa, pia mimi sijui, pia wewe hujui venye niliambiwa hadi nikapachikwa mimba. Nikamwambia ni sawa. Akarudi akaenda akasafiri kwenda Mombasani. Sasa mimi nikabaki huko, mimba yangu ikafika miezi 5. Landlord akakuja akaniambia sasa mimi nataka kufunga nyumba Juu unaona umelemewa na kulipa rent. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia na hizi vitu zenye ziko kwa hii nyumba ndazichukua zisimamie huo mwezi ukulipa. Mi sikupingana na yeye, nikamwambia sawa, nikatoa tu nguo zangu nikatoka nje. Hapo nje kulikuwa na msichana mwenye alikuwa anazungusha socks na mittens za watoto. Kakuja akaniambia, madam, mambo, unafaa kujipanga mapema. Ukienda kujifungua upate ulishajipanga. Nikamwambia aki ningekupromote lakini zile changamoto zenye napitia saa hii aki siwezi. Kumbe alikuwa Mkisii. Karudi akaniuliza kwani ni nini? Si nikamuelezea, akaniambia mimi sina bwana, naweza kuweka kwangu hadi time yenye utajifungua. Msichana akaenda akaniweka kwake, akienda kuzungusha socks, tunaenda na yeye ananiambia usilale lale, unafaa ufanye mazoezi ndio usiende kufanyiwa CS, juu ni mtoto wako wa kwanza, ndio njia upate imefunguka, usiende kustruggle sana kuzaa. Kamwambia sawa. Tukatoka, tulikuwa tunatoka tunarudi usiku, lakini pia mimi zile socks zenye alikuwa ananigawia kuuza nilikuwa nauza. Kakuwa sasa tena hapo napatana na wanaume, mwanaume ananiambia hata kama uko na mimba mimi nakupenda sana. Sema sasa huyu ananiambia nini? Ikawa sitaki mwanaume kabisa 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 kwa life yangu. Tukakaa tukafanya shopping kidogo ya mtoto tukiwa na huyo Mkisii. Kaenda nikajifungua salama, nikajifungua mtoto wa kike. Nikakaa tu bado huko kwake miezi 2. Karudi akaniambia mimi sasa naona maisha inanilemea, narudi ushago. Sasa anataka kurudi kwao, lakini ni kama alinidanganya, sababu ni kama aliona anafaa kupata chakula cha nguvu ndiposa nipate maziwa ya kunyonyesha huyu mtoto. Sasa akaona mapato yake ni kidogo, hawezi sustain. Kaniambia mimi pesa yenye naweza kupea tu 5,000. Uende tu komboe nyumba. Nikamwambia ni sawa. Tukaenda tukatafuta nyumba ya mabati 25 rent plus depo ikaingia 5,000. Akanipea stove, ka mattress na tusufuria, nikaanza maisha. Kwanza maisha nikawa tu huko. Sasa hata mtu ananitia barua ananiambia kuja unifulie, naenda namfulia, napata pesa ya chakula na nakula hivyo hivyo. Nikakuja tena nikafungiwa nyumba. Sasa kufungiwa nyumba ndio nikapigia rafiki yangu mwenye alikuwa anaishi Kayole Junction na huko Slota. Nikamwambia nimefungiwa nyumba. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Laki. Akaniambia we ni mjinga sana. Uko Nairobi na bado unalalisha na bado uko na mtoto na unalalisha. We ni fala sana. Nikukujia ama? Nikamwambia yeye nikujia. Akanikujia, akaenda akaniweka kwake hapo Kayole Junction hapo karibu Slota.
So ukatoka kwa ile nyumba umekomboa.
Sasa huko nilikuwa nishafungiwa. Sasa sina mahali pa kuenda. Sasa ndio kwanza niliflash rafiki yangu ndiye akanipigia. Sasa ndio nikamueleza, sasa ndiye akanikujia, akanipeleka huko kwake. Kufika huko kwake, alikuwa pia na mtoto, lakini mtoto wake alikuwa na abnormality. Alikuwa na cerebral palsy. Alikuwa 8 years. Ikakuwa sasa mimi ndio naangalia yule mtoto, mimi ndio namtoa diaper, mimi ndio nafua nguo. Like sasa mimi nikasema nimepewa mahali pa kulala, napewa chakula na nimehostiwa na mtoto wangu. Sina otherwise. Na mtu anitishi pesa ya chakula sijui ati oo. Sasa acha mimi saa nimshughulikie mtoto. Sasa ndiye alikuwa ameniambia usigali mwenye alikuwa na yeye alikuwa ashaenda. Nikamwambia wewe usijali, mimi nitakuwa nabaki na mtoto, wewe ukienda job. Kwa sasa mtoto wangu anasonga songa, mtoto wangu ndio amefika miezi 9. Sasa yule rafiki yangu ananiambia ama unataka nikuconnect na job? Nikamwambia ah, chatu. Akarudi akaniambia badala ukae kwa nyumba, acha tu nitafute house girl Si tukue tukiendanga job, huyu house girl atakuwa anaangalia watoto. Nikamwambia hapana, badala ulipe house girl, hiyo pesa yenye unalipa house girl, wewe nipe tu nusu yake, mimi nitakuwa naangalia watoto. Sasa kwa yule mtoto wake amenipenda hadi mali alikuwa anafika ananiita mama, kwa sasa mtoto ananipenda zaidi ya vile anapenda mamake. Tukakaa tukakaa, siku zikasonga, mtoto wangu ndio ametantan, mtoto wangu ana grow. Sasa akafika akaniambia, "Eunice, hii ni Nairobi na anataka ujipange, si ati ni kwa ubaya, mi nitakusaidia mahali naweza, na ukiona kuna mahali sikupeleki vizuri unaniambia, na ukiona nimekukwaza bado unaniambia." Kafika akaniambia, "Fanya hivi, mimi nataka nikupee 8,000 uende ukomboe tu nyumba, vitu za nyumba nitakupea tu kidogo kidogo." Nikamwambia ni sawa. Na akaniambia, "Kando na hiyo, umenilelea mtoto vizuri, umemlea tu kama wako. Kitu yenye naweza kupea kama zawadi, nimekuzawadi na simu." Alikuwa amenibuyia smartphone. Kamwambia santi. Saa pia mi nikaingianga TikTok. Saa ashanipea hiyo 8,000, nimeenda nimetafuta nyumba ya 3,000, rent na depo ni 6,000. Nikakaa hapo wenyewe nikasema wenyewe huyu ni mtu mwenye ananitakia mazuri, juu anaona nikikaa huko kwake kuna venye sitafunguka akili. Nikakaa hapo, akaniambia, "Wewe siku yenye utakuwa free utaniambia tu nikupeleke job mahali mimi huenda." Juu alikuwa anatoka asubuhi anarudi usiku, saa zingine usiku anarudi asubuhi. Kamwambia sawa. Ikakuwa sasa nikaenda nikarentisha nyumba. Wale mabeshte wangu wenye walinipelekanga kwa club ndio niende kupatana na huyu Jack, nikapigia mmoja simu akakuja. Sasa nikamwambia, kuna apps zingine hapa naona TikTok zinajita. Ya kwanza nilipatana na Tango Live. Haikunifurahisha. Sasa mimi nilikuwa tu naona venye tu watu wana comment. Ah, mimi nikapita nikaachana tu nayo. Bado nikapata msichana mwingine akiwa live akiongelea juu ya Afro introduction. Kasema niingie Afro introduction ama siku nini, nikaachana tu nayo. Sasa kwenda kunini nikapata strip chat. Kuingia strip chat, nikaambia huyo dem nimeingia nimepata app ingine inajiita strip chat. Akakuja akaniambia, "Kwani hujuangi strip chat? Wewe tulikuonanga tu ni fala, ndio maana hatukuwa tunataka kukuchanua. Sasa hii strip chat tunaijua." Nikawaambia, naona hapa wanasema una nini, unanyongesha wazungu. Huyo msichana akaniambia kitu ufanye ni you have to block VPN kwanza. Nikamwambia VPN, akaniambia block East African countries. Si nika block, kublock nikakaa, akaniambia sasa unafaa ukuwe na tools. Nikamwambia tools, akaniambia eh. Nikamwambia sasa tools kama gani? Akaniambia lazima ukuwe na vibrator, dildo, hivyo. Nikamwambia sawa. Akaniambia juu sasa ndio umeanza mboka, tuende nikupee nini yenye utakuja kuingia live stream nayo. Kaenda akanipea. Kunipea ni kitu inakaa ni it's like ni mfano wa penis but it's plastic like. Nikakuja kaingia live first, nikapata mzungu akaniambia nataka ujiwrap hapo kwa clit hadi usquat. First day ilikuwa it was too hard for me but nilijaribu juu sikuwa na otherwise nataka pesa. Nilijaribu kadri ya uwezo wangu hadi nikafanya venye alisema, nilijirap hadi nika squat kwa akanitumia hiyo do. Kafika tena karudi, yule demu akaniambia sasa unafaa uende utafute tools zako. Nikaenda nikatafuta tools zangu zilikuwa zinaendanga na sizes. Nikaenda nikatafuta kaleta, sasa nikaanza kazi. Sasa nimeingia kazi officially.
Kakaa nikakaa sasa nikaanza kustream, naenda live stream na mzungu. Mzungu ananiambia anataka niingize hiyo dildo kwa matako hadi ya release. Mwingine akaniambia nishike boobs, juu aliniambia I can see you have big boobs. Sasa alikuwa anataka niweke hiyo kati ya boobs hapa kwa cleavage, katikati ya cleavage nijiwrap hadi huko chini, nikuwe na rub hiyo clit juu kwa cleavage chini hadi ni squat. Nikamwambia sawa. Sasa nilikuwa nafanya hiyo juu ya pesa, akanitumia do. Sasa tena nikakuja nikapata mwingine akanitumia 20K. Kwa hiyo 20K bado pia yeye alikuwa na opinion yake. Sasa yeye alisema niingize hiyo dildo kwa matako hadi pupu yangu itoke, hadi ni pupu na ione. Sasa nikafanya hivyo, akarudi akanitumia do. Kunitumia do ndio nilibuyia mtoto wangu manguo, nikalipa nyumba miezi 2. Nikasema acha tu nilipe miezi 2 ndio nisifike tena kazi inaweza rudi chini na tena nifungiwe. Nikabuyia mtoto wangu 1 2 hivyo hivyo hivyo, hiyo do ikaisha. Tena nikakuja nikapata mwingine. Sasa mwingine aliniambia niingize hiyo dildo kwa mdomo, like asikie hiyo pop, pop sound ya mate, like ni kama inaninyonga na nisitapike, ni make sure sijatapika. Na hiyo siku nilikuwa nimeimagine nimekula. Akasema ukitapika I won't pay you. Ni spiuk. Sasa nilijikaza, like aliniambia nifanye for 10 minutes ndio asikie hiyo pop sound ya mate. Nikafanya hivyo akanisend 15K. Sasa kutoka hapo 15K mtoto wangu asha grow bado anafaa join shule. Hiyo pesa nikasema hii 15K kitu yenye nafanya natoa 3K nilipe rent, alafu hii pesa ingine niende nifanyie mtoto shopping ya shule na nilipe fees kidogo kidogo. Sasa hivyo ndio nilifanya, nikafanya nini na nikamlipia school fees. Sasa changamoto imekuwa time yenye Alicia Kanini ame nini, I think sijui, I think I guess ulisikia.
Huyu Alicia Kanini mmoja.
Ya Alicia Kanini mmoja.
Changamoto gani?
Sasa unajua saa aliingia venye hiyo video yake ilienda viral, mademu wengi sasa waliingia strip chat, unaona? Sasa watu ni wengi, unaona? Sasa demand ikakuwa juu sana, hakuna pesa. Like unaweza ingia live stream for the whole day, like hakuna kenye unapata, ama the whole night hakuna kenye unapata, ama upate umepata like 20 coins, unaona? Ama upate uko huko na 5000 coins, ukiwithdraw hiyo ni 7000, unaona? Sana wasichana washaingia huko wengi, hakuna kazi. Like sasa mimi nikaanza tu kulose hope, nikasema sasa hii ni nini? What the fuck is this? I'm just ruining my life for no good reason. Sasa nikasema like sasa mtu unaingia live stream hakuna kitu, live stream hakuna kitu, like 10 coins iwezi kusaidia ama uwezi withdraw juu hapo pia kuna kwanga na limit, kuna limit yenye unafika ndio withdraw, ama pia unaweza enda withdraw pate inakataa, unaona? Sasa nikasema hii hapana. Sasa ndio nikatoka, ndio nikaachana sasa na hiyo strip chat. Sasa venye wasichana mademu walikuwa wengi, sasa nikaachana hapo last year. Sasa ndio nikarudi tena sasa kuanza kufulia watu na hakuna vibarua. Mtu ananiita naniambia nataka unifulie, naenda nafua, napata at least chakula. Sasa hivyo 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 sasa hadi venye nilifungiwa nyumba. Today is the fourth day niko nje, nyumba yangu nalipa 3K. By good luck, God is God of another chance, nikapata na daktari, nikaongea na huyo daktari, nikamweleza shida zangu, akaniambia mahali pa kulala nitakupea, lakini chakula utajishughulikia. Nikamwambia haina shida. Sasa ananipea mahali pa kulala hapo kwa famasi yake. Nafunganga saa 4. Sasa ikifika saa 4 naingia mimi nalala, yeye anaenda juu aishi hapo, mimi nalala. Akifika asubuhi saa 12 ama saa 1 akifungua, bado pia mimi natoka, bado naanza Kutafuta tena kuhustle, like sasa siwezi kaa hapo, like sasa juu nimepata mahali pa kulala, saa nakaa tu na niko na mtoto, lazima bado nitafute tafute.
So unalala na mtoto wako pale?
Eh, nalala kwa pharmacy na mtoto wangu. This is the fourth day today. Yeah.
Pole sana Aki.
Thank you.
Ah, kwanza kabla tuendelee, ningeomba unipe namba yako ya simu.
No. 07 91 779 249.
07 91 779 249.
Yeah.
Turudie tena hiyo namba.
0791 779 249.
0791 779 249. Jina italeta nani?
Italeta Eunice.
Eunice.
Yeah.
Sasa Eunice, kwa mfano mtu amejitolea anataka kusaidia, ungependa usaidiwe aje?
Mi naomba tu yule yeyote ambaye atakayeguzwa anilipie tu nyumba, ama yule ambaye ako na kazi yeyote anitie, mimi naweza fanya ili kujikimu kimaisha.
So kazi yoyote wenye wewe ukipewa uko sawa kufanya?
Naam.
Na uko tayari?
Niko tayari.
Mi kwanza ningeshukuru sana kwa wewe kunipa fursa ya kupiga story na wewe, sababu nikikuangalia wewe bado ni msichana mrembo sana, you are still young, uko na nguvu, Mungu amekubariki na maumbile mazuri, so you have a bright future ahead. Usiwahi kaa chini hata siku moja ukaamua kukufa moyo ama ukaamua kuregret sababu ya zile vitu umefanya. Never regret in this life. I see a bright future ahead of you, na mimi nakuombea all the best. Never give up. Okay?
Yeah.
Kwa yule mtu pia unatutazama pale nyumbani, ningeomba sana tumshike mkono, kile kidogo uko nacho. Kwa hiyo namba yake ya simu yenye tumeweka hapo chini, ningeomba tumsupport. Tumtafutie hata nyumba, aweze kupata nyumba ya kuishi, ache kuishi kwa ile farmers. Na ningeshukuru sana. Mungu awabariki sana. Tukienda kumalizia, kuna yule mtu ako pale nyumbani anapitia challenge, ako karibu kukata tamaa, ungependa kumwambia nini?
Kwa yule ambaye ako nyumbani ako karibu kukata tamaa, usikate tamaa, don't lose hope. Yeah. Don't ever, ever lose hope.
Don't ever give up.
Yeah.
Nimeshukuru sana. Mungu akubariki sana. Hebu tukumbushe majina yako tena. Kuna mtu amesikiza story hadi akasahau.
Unaitwa Eunice Buto.
Eunice Obuto.
Nyabuto.
Nyabuto.
Yeah.
Eunice Nyabuto.
No.
So if you're watching, thank you so much for being with us from the beginning mpaka saa hii mwisho. Nimeshukuru sana. Kumbuka usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video ndiposa iweze kufikia watu wengi sana. Na Mungu awabariki sana.